NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Baraza la Utunzi wa Mazingira NEMC, tumekuwa na workshop au tuseme ni kama mkutano wa kubadilishana mawazo na CSE ya India ni pamoja na wadau mbalimbali wa mazingira kutoka taasisi mbalimbali. Kwanza kwa ajili ya kuzindua hii tunaita manual au mwongozo. Huu ni mwongozo wa namna ambavyo tunapaswa kufanya kitu tunaita ukaguzi wa mazingira wa miradi yoyote ile ya maendeleo. Sasa hii ni matokeo ya mahusiano ambayo tulikuwa tumekwisha yasaini mwezi wa Januari mwaka huu kuhusiana na ushirikiano kati ya Center for Science and Environment ya India pamoja na Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, kwamba tushirikiane katika kujenga uwezo wa wafanyakazi katika kusimamia mazingira, uwezo wa jamii ikiwa ni pamoja na jamii nzima ya wote watunzaji mazingira kuona kwamba mazingira yetu yanahifadhiwa. Kwa hiyo tumekuwa na miongozo kadhaa ambayo tumekuwa tukifanya pamoja, ambayo ndio matokeo ya ushirikiano kati yetu. Wametusaidia sana katika ku train wafanyakazi wetu, wameenda India kule, wamepata mafunzo mbalimbali kwenye masuala yanayohusu EIA, kuna masuala yanayohusu tumefanya vile tafiti za pamoja kuhusu Lake Victoria kule, jinsi ambavyo tunatakiwa kuwa na mkakati wa namna ya kuhakikisha kwamba ekolojia ya Ziwa Victoria inaendelea kutunzwa, lakini vile vile tumekuwa tukiandaa miongozo mbalimbali inayohusiana na namna ya kuendelea kumonitor au kuangalia ubora wa maji kule Mwanza. Tumeandaa kwa pamoja vitabu vinavyohusiana na taka ngumu, jinsi ambavyo tunaweza tukaendelea kuzihifadhi, kuzitunza, kuzikusanya, lakini vile vile masuala yote yanayohusiana na mwongozo, guideline inayohusiana na masuala ya namna ya kuandaa andiko la tathmini ya athari kwa mazingira kwa upande wa migodini na viwandani. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya kwa sababu swala la tathmini ya athari kwa mazingira pamoja na masuala ya ukaguzi ni mambo ambayo ni mtambuka, yanahusisha vitu vingi sana. Utazungumzia masuala ya kujaribu kuangalia ubora wa maji, ubora wa misitu, ubora wa ardhi, lakini na maisha ya watu kwa ujumla. Kwa ni vitu ambavyo kwa muda mrefu tukiwa tunapata hizi reports zinakuwa kama vile hazina, yani hazifanani. Kwa hiyo wakati mwingine hata unapotakiwa kuzireview au kuziangalia, kuzitathmini, huwa zinaleta changamoto. Kwa ndio maana tukawa tunaweka hii miongozo ili sasa mtu yoyote yule anayefanya tathmini ya athari ya mazingira mwongozo wake uwe clear, uwe kamilifu, kwamba bwana, unapofanya hivi mambo ya msingi tunayotaka uzingatie ni 1, 2, 3, na uyafanye kwa ubora huu na uyafanye katika utaratibu huu. Yaani ndio miongozo jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo miongozo ambayo tumekuwa tukiandaa kwa pamoja. Sasa siku ya leo tumezindua mwongozo kwa ajili ya suala la tunaita self audit, kwa maana ya ukaguzi wa binafsi wa yule mwekezaji. Kwa nini tumefanya hivyo? Ni kwa sababu kifungu cha 18(1)(a) na kifungu cha 101 sehemu ya kwanza ya sheria ya mazingira inatoa maelekezo ya kila kiwanda, kila mwekezaji kuweza kufanya self environmental audit. Lakini pale ambapo vile vile baraza limepewa mamlaka vile vile kuweza kufanya ukaguzi wa miradi ambayo labda wakati mwingine unaona inachafua mazingira au haifuati zile taratibu za uzingatiaji wa mazingira. Kwa sasa huu mwongozo unatupa sasa picha ya pamoja, ni mambo gani ambayo sasa ya msingi unapofanya self audit ya kila mwaka ufanye jambo gani. Kwa tumeanza kwa mafunzo pekee ya watendaji kutoka katika taasisi yetu ya NEMC, lakini vile vile tutaendelea, tumealika vile vile watu kutoka taasisi mbalimbali ili na wao waweze kushiriki.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.